Kwingineko ni kwamba waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki ametangaza kuwa sheria ya kuwahitaji maafisa wa usalama kuhamishwa baada ya kuhudumu katika kituo kimoja kwa miaka 3 inaanza kutekelezwa hii leo. Hatua hiyo inaarifiwa kuwa itasaidia katika kuimarisha utendakazi wa maafisa wa polisi ambao baadhi huanza kujihusisha na ufisadi au kutotekeleza majukumu yao kutokana na mwingiliano wa karibu na jamii. Aidha, Kindiki ameongeza kwamba operesheni ya kukabili pombe haramu katika kaunti za Murang'a, Kirinyaga, Nyeri na Meru, ambapo ameonya maafisa wa polisi dhidi ya kujihusisha na biashara ya pombe.
I remember in the past there's a time when politicians in this region were leading the war against drugs. Now, how does a member of parliament, an MCA, how do they get involved in law enforcement? So please note that this is purely a law enforcement matter. And therefore, we do not expect any reference whatsoever to political issues, and this has nothing to do with politicians. The best thing politicians can do is to support, is to sensitize the public that this operation is for the national interest and is for saving our current and future generations from collapse.